Mimi nakupa hizi za ndani kabisa. Niko na ndugu yangu hapa, za ndani. Asilimia kubwa ya vijana ambao tuna vipaji hivi, unapata kuna kipaji unatangaza, watu wanakupenda, redio inaenda na vitu kama hivyo. Asilimia kubwa form 4 hamna. Mimi nakupa hizi ni za ndani. Sasa nimekuwa tukikaa hivi vikao unasikia watu si unaweza tukanunua cheti ukafanyaje ukatengeneza namna ujanja ujanja. Sasa tulikuwa tunaomba sisi ambao tumesha form 2, form 3, la saba, ambao tayari tunaonesha kama tuna talent na hatujawahi kukosea. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano. Momo nakuzungumzia. Kwanza mimi yuko hapa.
Ndio mlikuwa mnanong'onezana.
Tulia tulia Momo. Nakueleza tunajuana.
Haya, ngoja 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 nikwambie, nimekuelewa.
Tupate ka special program.
Unakoenda. Hebu endelea, inawezekana una
Ameshakuelewa.
Nilikuwa nataka tupate ka special program kwa sababu uwezo wa kwenda kupata diploma au degree moja kwa moja itatulazimu miaka 4 au 5. Sababu itabidi tuanze tutafute cheti cha form 4. Alafu umalize kutafuta cheti cha form 4 ndio uende sasa chuo. Kwa tunataka tupate special program ambayo hata kama itakuwa ya mwaka au miezi 6 tusome and then baada ya hapo tuingie chuo.
Kwani Baba Levo una miaka mingapi?
Mimi mpaka unavyoniona hapa ndugu yangu.
Usidanganye.
Siwezi kudanganya, vyeti vyangu vinaonesha ni 35.
Sema ukweli. Mbona bado umri mdogo unaweza kusoma bana.
Utasoma, utakuja kutangaza WhatsApp hapa una 45.
Lakini niseme kwamba mama pia ameliweka sawa hili.
Okay.
Nilipoingia nikakuta kelele hizi, na kwa sababu sasa ndio ilikuwa inatakiwa kuanza kutumika.
Ndio. Yes.
Yes.
Kwa hiyo tukapiga hesabu tukaona watu wengi sana wataondoka.
Ilikuwa muda umeisha.
Yeah.
Na kweli vitu kama utangazaji hivi sio elimu peke yake. Unaweza ukamleta mtu na masters akazidiwa na Baba Levo hapo.
Yeah, ni kweli.
Sahihi.
Ikaleta tabu. Kwa hiyo tukasema kwanza tu suspend sheria, tusianze kutekeleza, tuipe mwaka mmoja tutafakari.
Ndio.
Katika huu muda wa kutafakari, Rais alituagiza tupitie upya sheria ile
Okay. Ndio.
Yeah.
ambayo ndio imelitengeneza jambo lote, kwa sababu yako mambo mengi, sio ili peke yake. Na yale mambo yanalalamikiwa na wadau wa habari wameyawasilisha, na mimi hata leo nimesema kwamba sasa serikali na wadau tutazungumza tuone, kwa sababu yako mambo.
Yes, yes.
Kwa mfano amesema kuna vipaji kumrudisha mtu darasani aache watoto wake, alafu baba mtoto anakuambia baba
Ndio. Majukumu.
Nasoma wote.
unaenda darasani.
Sahihi.
Lakini kuna watu wana miaka 50 leo, ukimwambia huyu akatafute diploma ngumu sana.
Yes.
Kwa hiyo tunatafuta namna nzuri ya kulifanya hili jambo, na mimi niwahakikishieni kwamba liko mikono salama, halitaharibika.
Yes. Kwa hiyo nadhani wamesikia zile tamani.
Hapo hapo Mheshimiwa Waziri. Nataka
Nadhani vijana wamesikia mambo ya kwenda kutafuta vyeti feki.
Alafu na kingine.
Kwa sababu baadaye serikali, mimi najua ukiwa na cheti feki utatangaza, serikali na mkono mrefu itaenda chuo, itafuatilia, itakuja kugundua kwamba unatangaza na vyeti vyako feki.
Wasitafute vyeti feki, itakukamata tu. Usichukue cheti feki.
Yes.
Kwanza kwa mwaka mmoja bado ni free, lakini mpaka tunapoenda tutafikiria yote haya, alafu tuone namna bora ya kufanya.
Ndio.
Yes.
Unajua pia tunaangalia kwa mfano, unajua sheria hairudi nyuma.
Yeah.
Sasa tunaweza tukasema tuanzie pale tulipoitangazia kwenda mbele, watu wapya waje na masharti.
Yes. Yes. Yes.
Tuone namna ya kufanya, lakini nasema mchakato wake unaendelea na tunazungumza.